Jana tumejifunza mambo kutoka katika familia ya Lutu na Abrahamu, na tulisema jana kwamba unapomsikia Lutu na Abrahamu wana undugu, kwa sababu Abrahamu alifiwa kaka yake ambaye alikuwa ana mtoto anaitwa Lutu, hivyo ikabidi Abrahamu amchukue Lutu waishi naye. Lakini jana tumejifunza uchaguzi mbaya, uchaguzi mbaya aliofanya Lutu. Akasahau kwamba Abrahamu alikuwa ni mpakwa mafuta wa Mungu, na kwa sababu ya kuwa mpakwa mafuta, Mungu mwenyewe anasema katika neno lake kwamba yeyote ambaye atambariki Abrahamu ataitwa mbarikiwa. Kwa lugha nyingine, yeyote atakayefungamana na Abrahamu atapokea baraka za Abrahamu. Na ndio maana ukiangalia Abrahamu amekuwa ni sehemu kubwa ya zile dini tatu katika dunia hii ambazo kama wewe ni mtafiti utagundua zinaitwa Abrahamic religions. Hizi dini tatu ambazo ni Abrahamic religions ni Ukristo, lakini kuna moja inaitwa Judaism na kuna Islam. Ni dini ambazo wanaamini kwa baba mmoja anaitwa Ibrahimu. Judaism ni dini ya Wayahudi, baba yao ni Ibrahimu, kwa sababu mahali ambako walikosea ni kukataa kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Lakini Ukristo ni dini ya inatoka kwa Abrahamu na wanaamini kupitia baraka za Isaka ambaye alizaliwa na Ibrahimu. Lakini kuna Ishmaeli ambaye ni mtoto wa Ibrahimu ambaye ndani yake Biblia inasema kulikuwa kuna maseidi 10, na kupitia Ishmaeli ndio tunapata dini ya Islam, na katika dini zote tatu wanaunganishwa na baba mmoja licha ya tofauti zilizopo, na ni ndugu wale. Na ndio maana hata wakati Abrahamu alivyofariki walikutana Isaka pamoja na Ishmaeli wakaenda kumzika, japo walikuwa wameshaachana muda mrefu. Hawa ni ndugu, na ndio maana tunaposema tunatoa hizi semina tuelewe. Sasa Ibrahimu huyu ndiye aliyekuwa na Loti au Lutu, lakini Lutu alipotea kutoka kwenye baraka kwa sababu badala ya kujifungamanisha na Ibrahimu ili aweze kupata zile baraka, wakati ambapo alibarikiwa kama jinsi tulivyoona jana, kwa kufungamana na Ibrahimu mbarikiwa, mifugo ya Lutu iliongezeka mpaka wachungaji wa Lutu wakaanza kupigana na wachungaji wa Ibrahimu. Na kwa sababu hiyo sasa Ibrahimu akaamua kwa busara, akamwambia Lutu, si vyema mimi na wewe tugombane, bali tunaweza tukagawana. Ukiamua kujitenga na mimi ukaelekea kaskazini, mimi nitaelekea kusini. Lakini lilikuwa ni jaribu kwa Lutu, kwa sababu mali isingeweza kumtenga na mtu aliyemlea, mtoto wa nyumbani. Ile mali isingeweza kumtenga, kwa kuwa Lutu alikuwa na tamaa ya mali, na akainua macho yake akapaona Sodoma kuna kijani kizuri, panafaa kwa machunga, kwa kuchungia mifugo. Lutu akachagua haraka haraka akasema naenda Sodoma. Uchaguzi huo wa Lutu kuchagua kwenda Sodoma, kama tulivyoeleza jana, akiwa na makundi ya ng'ombe mengi, sio kama tunazoziona siku hizi katika maeneo ya Simanjiro. Mfugaji hapa ambaye anaonekana ni mfugaji anaweza akawa na ng'ombe 2,000, lakini wale walikuwa wana ng'ombe, ngamia, kondoo, mbuzi wengi.
Na wamewapata kwa sababu ya kufungamana na Ibrahimu. Na hivyo Lutu alivyoenda Sodoma akaondoka, akajidisconnect, yani akakata baraka kutoka kwa baba yake, akaamua kwenda kuishi kivyake vyake. Alivyokuwa kule Sodoma, mambo yalivyoharibika kule Sodoma, alitoka kule Sodoma bila hata ngozi ya mbuzi. Alikimbia kwa miguu yake, mali iliyomshusha kule hakutoka hata na moja. Lakini tukaenda mbali, akafanya uchaguzi wa pili wakati anakimbia, akaambiwa jiponye mlimani, akasema naomba kwenda Soari. Mungu akaacha Soari, hakuiangamiza, pamoja na kwamba Soari ilikuwa imejaa uovu. Na alipoingia pale Soari, wale mabinti zake wawili ambao walikuwa ni bikira wakati wanatoka Sodoma, na Biblia inasema walikuwa hawajamjua mume, wakakaa pale wakafundishwa uhuni. Walipofundishwa uhuni, Lutu alipoona watoto wanaharibika, akiwa amechelewa sana, akaamua sasa kwenda kule mlimani ambako sauti ya Mungu ilimwambia kwanza. Alipofika kule mlimani, akaingia pangoni, akawa anaishi na binti zake kule. Wale mabinti kwa kuwa walikuwa wameshabobea kwenye uhuni kule Soari na walikuwa wamezoea kutembea na wanaume, wakaambiana, sasa hapa hakuna mwanaume wa kutembea naye, tutafanyaje? Na mwanaume ni baba yetu. Wakaleta kisingizio, basi tumnyweshe pombe ili akilewa tulale naye. Na kweli wakatengeneza pombe, wakamnywesha Lutu, wakalala naye, mmoja siku ya kwanza na mmoja siku ya pili. Na ndipo wakazaliwa mataifa mawili. Walizaliwa watoto wawili, mmoja anaitwa Amoni na mwingine anaitwa Moabu, mataifa ambayo yamekuwa ni tatizo kubwa na mwiba kwa Israeli, taifa la Mungu. Walijua wapi kulala na wanaume? Soari. Baba alichagua kwenda kuishi Soari, na nikasema kuna mahali unaweza ukaona panafaa kiuchumi ukawapeleka watoto hapo, lakini ukajikuta unakimbizana na uchumi ukapoteza familia. Ndicho alichokifanya Lutu, akaona ngoja niende pale kutakuwa pazuri. Alivyokwenda watoto wake wakajifunza uhuni, na hivyo wanaishia kwenda kulala naye na kuzaa watoto ambao ni laana. Walijifunza wapi kutengeneza pombe ili wamleweshe baba yao? Swali. Mzazi unayenisikiliza katika siku ya leo, ni kweli unakimbizana na maisha. Je, umechagua mahali sahihi ambapo mtoto wako atapata elimu bora? Na hilo ndio jambo ambalo nilikazia jana sana, lakini leo ninataka tuangalie kitu fulani. Tunaambiwa kwamba Sodoma ilikuwa imejaa uovu, na tunaambiwa kila aina ya uovu ulikuwa Sodoma, mpaka Mungu alipoangalia Sodoma akasema uovu wa mji huu hauwezekani, ni bora niangamize. Na kweli akamwambia Abrahamu, mimi nimesikia habari hizi, nimekuja mwenyewe kushuhudia, na kweli uovu ni mbaya wanaofanya. Sasa mimi leo nina swali kwako, kwa sababu tuko kwenye semina ya neno la Mungu. Ikiwa Sodoma walikuwa waovu namna hii, ni nani aliyewafundisha kufanya uovu? Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu. Mungu aliwaumba malaika wakiwa wakamilifu. Uovu unakotokea ni wapi? Dhoruba hizi ambazo kila siku tunasimama mbele ya majeneza na kuwazika wapendwa wetu tukiwa tunalia. Ukienda hospitalini sasa hivi kuna watu wagonjwa kule. Dhoruba katika familia, ndoa hazina amani, magonjwa kila namna yanatusumbua. Hizo ni dhoruba, na ndio maana katika semina hizi nilisema tumezipa jina linalosema tumaini katikati ya dhoruba. Ni nani huyu ambaye analeta dhoruba kwa wanadamu ambao Mungu amewaumba ili wamwabudu yeye, wamtii yeye, lakini anawaondoa kwa Mungu na kuwasababisha waishi maisha ambayo baadaye yanaleta majuto kwao. Ukiisoma ile Zaburi ya 139 kama fungu la 23 na 24, kuna mahali anasema Daudi anasema, Bwana, ninaomba uuchunguze moyo wangu. Msomaji utanisaidia hapo. Ninaomba uuchunguze moyo wangu, uone kama kuna njia iletayo majuto, uniondoe katika hayo majuto na unielekeze katika njia ya amani na wokovu. Na ndio maana tunakuwa na mikutano hii hapa. Tungelikuwa tunasema kwamba kuna mpira kati ya Manchester United au Simba na Yanga, au tukaweka litivili kubwa hapa, pangejaa na kufurika. Lakini kwa sababu tumekuja kwa ajili ya neno la Mungu, watu hawaji kwa sababu wameshikiliwa na yule ambaye tunataka tujue alikotokea ni wapi, mpaka awaondoe watoto wa Mungu na kuwaletea matatizo haya yanayotukuta, hata tukiwa mpaka tunagombana kwenye mashamba kwa sababu ya kugombania mipaka. Watoto tulioumbwa, kama nilivyosema, sitaki kuzungumzia hizo dini nyingine, nataka nizungumzie tu hizi dini tatu ambazo asili yao ni Ibrahimu, watoto wa baba mmoja, lakini kwa namna moja au nyingine hatupatani. Kwa nini haya mambo yanatokea? Ni nani aliyesababisha haya mambo yatokee? Na mpaka Daudi ameingia katika matatizo na anasema, ninaomba unionyeshe katika njia, unipeleke katika njia ya haki. Hebu angalia kwa nini Daudi asifanye. Soma tu hapo, nitarudia nyuma yako. Daudi anasemaje?
Ee Mungu, unichunguze,
Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu.
ujue moyo wangu,
E Mungu, uchunguze moyo wangu, ujaribu, uangalie moyo wangu unataka nini, uone kama iko njia iletayo majuto. Unajua, saa nyingine tunaposoma haya mambo hatuelewi vizuri kwamba Mungu angalie, je, huu uchaguzi ninaofanya leo unaweza kuniletea majuto? Ili sasa Roho Mtakatifu ninapomwomba aniondoe kwenye hiyo njia ya kuniletea majuto ili nitembee katika njia iliyo sawa. Na ndio maana tumeleta mkutano huu hapa ili kwamba ikiwa ulishachagua njia inayoleta majuto, madaktari wametuambia usipokula vitu vizuri, ukala mboga za majani, utapata majuto baadaye. Usipofanya mambo mema utapata majuto baadaye. Ukihangaika na masuala ya uasherati na uzinzi, utaishia kuugua magonjwa ya zinaa, utakuwa na majuto. Saa nyingine utakosa watoto. Ukiingia kwenye uhuni ukaanza kuchomoa mimba na kutoa mimba, kuna siku utamhitaji mtoto ukiwa kwenye ndoa, hutampata huyo mtoto. Na ndio maana Biblia inasema, e Mungu, unionyeshe, unipime, uchunguze moyo wangu, kwa maana unatamani vitu ambavyo sio vyenyewe, na ikiwa hivyo vitu ninavyovitamani huko niendako itaniletea majuto, unitoe katika hiyo njia. Ndio maana Mungu ametuleta hapa ili angalau tukukumbushe, ujaribu kuangalia na kumwomba Mungu akupime na kumwomba Mungu akuchunguze, akujaribu. Kama unatembea katika njia isiyo sahihi, uiache, utembee katika njia ya uzima wa milele. Tulisema Lutu alileta dhoruba katika maisha yake baada ya kutengana na Abrahamu, akachagua Sodoma, lakini akaendelea kuchagua Soari, akapata majuto katika maisha yake. Lakini haya yote tunayasema, ni nani huyu ambaye analeta majuto? Ukiwasikiliza watu leo, utamsikia mtu anakuambia shetani. Tena mtu anakuambia shindwa shetani, shindwa shetani. Shetani hashindwi kwa maneno. Yaani ile shindwa shetani, shindwa shetani. Shetani anashindwa kwa badiliko la moyoni. Unakusudia kusema ninaacha. Usihangaike kukemea shetani wakati wewe ni mzinzi. Usihangaike kukemea shetani wakati wewe humchi Mungu. Ukiwa na tabia ya kumcha Mungu ndipo utakapopata nguvu ya kumshinda huyu tunayemwita shetani. Lugha moja ya wanajeshi wanasema, ukitaka kumshinda adui yako ujue silaha anayoitumia.
Ni kweli sasa tunajua kwamba yupo shetani na huyo shetani ndiye anayetupeleka katika matatizo tulionayo. Saa nyingine tunaomba lakini mashaka, saa nyingine tunafanya hivi tunashindwa. Huyo shetani alikotokea ni wapi? Mpaka leo anasumbua ulimwengu. Na njia sahihi ya kumpinga shetani ni ipi? Kwa maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumpinga shetani sio kusema shindwa shetani, shindwa shetani, atakucheka. Kwa maana Yakobo anasema nyie mnasema kwamba mnaamini, sawa, kwamba Mungu yupo, mashetani wanaamini na kutetemeka. Na ndio maana kuna wakati kuna watoto waliokuwa wanaitwa wana wa Skewa. Huyu Skewa alikuwa ni mzee wa kanisa. Hawa wana wa Skewa wanaona miujiza Paulo alikuwa anaifanya. Walipomlingania Mungu na kubadilisha mioyo yao, wakaishi maisha ya kumpendeza Mungu, wale wanafunzi walipata nguvu nyingi sana, mpaka wengine walikuwa wakikatiza tu kivuli kinasababisha watu wanapona, wengine tu leso zao tu zilikuwa zinasababisha watu wanapona. Na hivyo wale wana wa Skewa wao wakashindwa kumtafuta Mungu katika maisha yao, lakini wakatamani ile miujiza aliyokuwa anaifanya Paulo, na ndipo wakaenda sasa wakatamani nao kuwa na ile nguvu. Walipokuwa wanatamani ile nguvu, wakakutana na hivi viumbe ambavyo vinaitwa mashetani, vinaitwa mapepo. Wakakutana na mtu amepagawa na mapepo, wakakutana na mtu amepagawa na mashetani, alafu wanasema tunakuamuru kwa Mungu anayehubiriwa na Paulo mtoke. Kosa kubwa, sio Mungu wa mchungaji. Kuna watu wengi leo wanafikiri nguvu iko kwa wachungaji. Hapana, nguvu iko ndani yako mwenyewe. Unapofanya badiliko kwa kusoma neno la Mungu, hilo neno likakubadilisha, alafu ukasimama katika utakatifu, wewe hakuna shetani atakayekusogelea. Hawa wakaenda wakasema, ninakuamuru kwa yule Yesu anayehubiriwa na Paulo mtoke. Wao yale mapepo yakamwambia Paulo, tunamjua, ninyi ni akina nani? Kwa sababu Paulo anajua ana nguvu za Mungu, lakini ninyi mnaosema tutoke kwa nguvu ya yule Paulo, ninyi ni akina nani? Walikuwa wajakaa sawa, yale mapepo yakawarukia, yakawararulia nguo zao. Utaenda kusoma Biblia utaona wakatoka wakakimbia wako uchi. Kwa haitoshi kusema shindwa shetani, unamshinda shetani kwa badiliko la moyoni. Lakini bado swali langu liko pale, huyu shetani ni nani? Sasa sikiliza vizuri, kwa sababu tuko kwenye semina ya neno la Mungu. Tutaangalia kitabu cha Ezekiel sura 28 ambacho sasa kimemzungumzia huyu shetani katika jinsi alivyoumbwa na jinsi alivyojitokeza. Lakini tutaangalia pia kitabu cha Isaya. Tutaangalia kile kitabu cha Isaya sura ya ngoja niangalie kidogo hapa kwenye Isaya sura ya 14. Ukitaka kujua asili ya huyu kiumbe anayeutesa ulimwengu, nimesema ukitaka kumshinda adui yako vitani, ujue anatumia silaha gani. Wewe huwezi ukaenda na gobore wakati mwenzako anatumia ile inaitwa AK nini 47, alafu unafikiri utamshinda hivi hivi. Kwa hiyo ukitaka kumshinda shetani, kwanza tengeneza tabia yako ili Yesu akae moyoni. Yesu akishakaa moyoni mwako ndio tishio la shetani. Sio Yesu hayupo moyoni, unafanya uchafu, unaweka, unaharibu mwili wako, unafanya kila kitu, alafu unasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Wana wa Skewa walitoka wakiwa uchi kwa sababu ya kutembea maisha ambayo Yesu hayuko moyoni. Ninavyosema hivi, hata sisi tunaosimama hapa, Paulo anasema Sio kwamba nimekwisha kufika, ila ninachofanya ninakaza mwendo ili niweze kupata mede ya thawabu. Ukiwa katika ulimwengu huu, changamoto ni nyingi. Tumaini katikati ya dhoruba. Wakati unapokosea kidogo, ukijua umekosea, rudi mara moja, utubu na kumlingania Mungu kama Ayubu, kama Daudi. Na ukishatubu dhambi zako, Mungu atakuita rafiki yake. Hakuna aliyekuwa anafanya makosa kama Daudi, lakini Mungu alimlingania baada ya yeye mwenyewe kumtafuta Mungu. Sasa nataka niwaambie watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, uwe umekaa mbali, uwe karibu, dawa moja ni kuhakikisha uko karibu na Yesu, shetani atakimbia. Katika kile kitabu cha Ezekieli sura ya 28, wakati Mungu alipoumba ulimwengu, kwanza naomba nitangaze hili kwa mujibu wa maandiko. Nimesema hizi ni semina za neno la Mungu. Kwa mujibu wa maandiko, Mungu hakuwahi kumuumba kiumbe anaitwa shetani. Kwa mujibu wa maandiko, Mungu hakuwahi kumuumba kiumbe anayeitwa shetani wala ibilisi, hakuwahi kumuumba. Shida imetokea wapi? Mungu aliwaumba malaika, na malaika aliowaumba Mungu walikuwa katika makundi matatu. Mtumishi wa Mungu utanisomea katika kitabu cha Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6, aliwaumba makerubi ambao ni malaika waliokuwa wakubwa, waliokuwa wana mabawa sita, na akawaumba maserafi ambao walikuwa ni malaika wakubwa, nao walikuwa na mabawa sita. Lakini pia akawaumba malaika wa kawaida kama vile Gabrieli, ambao wao walikuwa ni malaika watumishi waliokuwa wana mabawa mawili ya kurukia. Sasa hawa makerubi, ukiangalia katika kitabu cha Ezekieli, ukiangalia kitabu cha Ufunuo, utaona Mungu akisafiri kwa gari la moto lenye magurudumu ya moto. Kwa hiyo popote ambapo Mungu alisafiri, alisafiri akiwa na hawa makerubi. Hawa makerubi walikuwa ni malaika wa vita. Popote ambapo kulikuwa kuna tatizo na Mungu anahitaji kwenda kuokoa, alitumwa kerubi. Na ndio maana hata wakati Adamu ametenda dhambi katika bustani ya Eden, kerubi ndiye alienda kuwafukuza. Na ndio maana hata wakati mfalme Hezekia alipopokea barua kutoka kwa Senakeribu, yule mfalme wa Ashuru, ya kumtukana Mungu wa mbinguni, alitumwa kerubi mmoja akawaua askari wa Ashuru 85,000 kwa sekunde moja. Uone hao malaika walivyo na nguvu. Kwa hiyo makerubi walikuwa wakitembea na Mungu. Mabawa yao mawili walikuwa wanayatumia kufunika kiti cha rehema, kiti cha Mungu cha enzi. Walikuwa wananyoosha mabawa mawili, na ndio maana hata wakati Musa anaambiwa atengeneze sanduku la agano, aliambiwa aweke hao makerubi kwa kuwatengeneza, alafu wanyooshe mabawa yao, alafu macho yao waangalie katika kiti cha rehema, waangalie katika sanduku la agano. Mle ndani kulikuwa kumewekwa zile amri 10 za Mungu, kwa maana kwamba hiyo ndiyo ilikuwa haki ya Mungu aliyoitumia katika kuhukumu mtu yeyote aliyekosa. Kwa hiyo makerubi walifahamu sana hiyo sheria ya Mungu, na walikuwa wanajua jinsi ambavyo Mungu hana mchezo na mtu yeyote anayecheza na sheria yake au amri zake. Ndio maana walikuwa wametengenezwa afu wameliinamia sanduku la agano ambalo kuna sheria, lakini juu ya ile sanduku la agano kulikuwa kuna kiti cha rehema ambacho sasa ikiwa mtu ametenda dhambi kutokana na kuvunja ile amri iliyoko ndani ya ile sanduku la agano, kile kiti cha rehema anachoketi Mungu, mtu akienda kumwomba Mungu, Mungu anaweza akampa msamaha.
Lakini wako malaika wengine walikuwa ni malaika waombaji, kazi yao ilikuwa ni kuomba, kazi yao ilikuwa ni kumtukuza Mungu. Hawa waliitwa maserafi. Katika Isaya sura ya 6 hawa maserafi wameelezwa vizuri. Sura ya 6 kitabu cha Isaya. Juu yake walisimama malaika wanaoitwa maserafi.
Kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Kila malaika mmoja alikuwa na mabawa 6.
Kwa mawili yalifunika uso wake.
Yale mabawa mawili yalifunika uso wa yule malaika. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Orchesmate mnaotusikiliza leo, kuna watu wanauliza, ninyi kwa nini mnapoomba mnafumba macho? Ni hakika hata wale malaika walioko mbele za Mungu wanapokuwa wakiomba, kwa sababu ya utakatifu wa Mungu walipewa mabawa mawili kwa ajili ya kufunika macho tu. Kwa nini unapokuwa ukiwasiliana na Mungu usiruhusu jicho lako lione kitu kingine? Unapolifunga hilo jicho, unaelekeza mawasiliano kwa Mungu wa mbinguni peke yake. Na ndio maana hawa malaika wanafunika macho, kwa sababu namba moja, Mungu wetu ni mtakatifu sana. Japokuwa malaika nao ni watakatifu na waliotukuka, lakini kwa heshima ya Mungu hawakuweza kumwangalia kwa macho, wakapewa mabawa kama ishara ya kicho na heshima kufunika macho. Ndio maana ukiona watu wanaomba wanafumba macho usishangae. Hawa maserafi katika kitabu cha Isaya sura ya 6 fungu la 3 wanaomba wakiwa wamefumba macho. Hebu endelea kusoma msomaji. Hiyo ni kazi ya mabawa mawili waliopewa. Mabawa mengine mawili kazi yake ilikuwa nini?
Na kwa mawili walifunika miguu yake.
Na kwa mawili walifunika miguu yao. Hawa malaika walipokwenda kuabudu mbele za Mungu waliyatumia yale mabawa kufunika miguu yao. Kwa nini wanafunika miguu? Mungu ni mheshimiwa, Mungu si kiumbe, Mungu ni muumbaji. Na hivyo unapokwenda mbele zake unatakiwa kwenda ukiwa umejisitiri mwili wako, uvae nguo ambazo zinasitiri mwili ili kwamba ibada iweze kuwa ya kicho. Kama malaika tu wanapomwomba Mungu wanafunika miguu kwa mabawa, wewe je, unapaswa pia ujue kabisa unapaswa uende mbele za Mungu ukiwa na heshima na umejistiri vizuri. Na hayo mabawa mengine mangapi? Mawili waliyatumia kuruka. Hawa ni aina ya malaika waliotengenezwa. Lakini bado mpaka wakati huu hawa malaika makerubi na maserafi na malaika wa kawaida waliokuwa wameumbwa, shetani alikuwa hayupo na amani ilikuwepo. Kilicholeta vurugu na dhoruba katika ulimwengu, vifo na mambo yote mnayoyaona ni kwa sababu ya uasi wa huyu anaitwa shetani. Shetani alitoka wapi? Kwa maana hapa tunaona malaika, na ndipo sasa kitabu cha Ezekieli katika sura 28, katika malaika wale ambao ni makerubi, wale ambao walikuwa ni walinzi, wanatembea na gari la moto la Mungu, walikuwa kama mabodyguard wakitembea na Mungu wakati wote. Aliteuliwa hapo malaika mmoja aliyekuwa mzuri kuliko wengine wote, na malaika huyu alikuwa anaitwa Lucifer, na maana ya Lucifer ni mwangaza, ni nyota ya alfajiri. Maana yake ni kwamba Mungu alimtengeneza huyu awe kiongozi wa malaika wote kule mbinguni, na alipomuumba huyu Lucifer alimuumba katika ukamilifu, na katika ukamilifu aliomuumba nao huyu malaika akafanya makosa makubwa sana, akatamani nafasi ya Mungu na hakutaka tena kurudi nyuma, akataka awe Mungu, na hivyo akaanza kupambana na Mungu, na hapo ndipo alipoasi na kuwa shetani. Katika kitabu cha Ezekieli sura 28 fungu la 15, neno la Mungu linamsema huyu malaika likisema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Biblia inasema aliumbwa katika ukamilifu katika njia zake zote, na hata uovu ulipoonekana ndani yake.
Maana yake ni kwamba uovu uliibuka ndani yake kwa sababu ya tamaa. Ezekieli sura ya 28 fungu la 17 anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Huyu malaika aliumbwa katika uzuri. Kwanza hakuumbwa kwa udongo, aliumbwa kwa madini. Katika vipindi vya usiku nitakuonyesha hayo madini aliyoumbwa nayo, kwa sababu niliyaangalia. Kwanza nijiuliza swali, haya madini aliyoumbwa huyu malaika yakoje? Nikayaona, na mimi nikasema popote nitakapokuwa nikileta hizi semina lazima nionyeshe. Katika vipindi vya usiku tutaonyesha aliumbwa na madini ya namna gani. Ngoja nikwambie, anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Aliumbwa akiwa na uzuri wa ajabu. We umeumbwa kwa udongo tu hapa, lakini ukienda kwenye kioo unatusumbua. Huyu hakuumbwa kwa udongo, huyu aliumbwa kwa madini, na alikuwa ni mzuri kweli kweli. Na alipojiona katika uzuri wake akasema, kwa uzuri huu nilionao mimi siwezi kuabudu, bali ninafaa kuabudiwa. Akaanza kupambana na Mungu akiamini katika uzuri alionao atawateka wale malaika waanze kumwabudu yeye, kwa sababu aliumbwa tofauti na malaika wengine. Aliumbwa kama kiongozi na akaumbwa katika utofauti huo. Uzuri wake ulikuwa haupimiki. Katika Ezekieli 28 fungu la 13 na 14 imeelezwa alivyoumbwa. Alikuwa hakuumbwa kwa udongo, na ndio maana huwezi ukamtishia shetani kwa moto wa hapa duniani. Shetani ataangamizwa kwa moto unaotoka kwenye mdomo wa Mungu mwenyewe, na huo ndio utakaomwangamiza shetani. Anasema katika Ezekiel 28 13 14, anasema ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Yameanza kuorodheshwa, yalichukuliwa madini kama akiki, ya kutimanjano, almasi, zabarajadi, mengine hujawahi kuyaona, shoham, yaspi, yakuti samawi na zumaridi na barhamani na dhahabu. Aliumbwa kwa mchanganyiko wa hayo madini, na alipoumbwa alikuwa aking'aa kiasi kwamba hata ile nuru tu iliyokuwa ikitoka kwenye uso wa Mungu, kwa sababu alikuwa akisimama mbele za Mungu kwa ajili ya kazi mbili. Amesimama pale kwa ajili ya kupokea oda na kuwaongoza malaika wengine, lakini amesimama pale kama mwimbaji ambaye alikuwa akiimba mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Katika madini aliyoumbwa nayo haya, hakuishia hapo tu, ila Mungu pia alimuongezea kitu cha ziada, na hicho kitu cha ziada kinapatikana hapa. Anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Sio tu kwamba shetani ameumbwa kwa uzuri wa madini, lakini ndani yake amewekewa mfumo wa muziki. Ile system ya muziki iliyoko duniani leo, wakati Biblia inaandikwa, vyombo vya muziki vilivyokuwa vya kuheshimiwa ilikuwa ni matari na filimbi. Inasemekana Lucifer ndani yake aliwekewa vyombo vya muziki, na alikuwa akiongea, sauti yake ni wimbo, na alikuwa akiimba sauti 12. Leo tu hapa mna sauti 4 mnatusumbua nazo, alafu mnashindwa hata kusikiliza maneno ya Mungu. Mnatunga nyimbo za kidunia, mnatunga nyimbo za kuhamasisha uasherati, Natunga nyimbo za kuhamasisha matusi. Wasanii wakubwa ukisikiza nyimbo zao ni nyimbo ambazo sio za kumtukuza Mungu. Hawa watakutana na watakachokutana nacho. Na nataka niwaambie wale wote mnaosikiliza nyimbo za wasanii hawa wanaoimba kuhamasisha mapenzi kinyume na neno la Mungu, hawa wasanii wanaoimba kuhamasisha mambo mabaya katika ulimwengu huu, ninyi nanyi mtafungwa katika kapu hilo hilo. Nilikwambia jana, aliyejifungamanisha na Abrahamu alibarikiwa, lakini yule aliyejifungamanisha na uovu, uovu ulimwandama. Katika hali hii aliweza kujiona kwamba yeye ni mzuri sana, na hivyo akawa hana tena nafasi ya kumsikiliza Mungu. Na sasa sikiliza, kwa uzuri wake Ezekiel 28:16 anasema, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu, nawe umetenda dhambi. Ezekiel 28:16. Nini maana ya uchuuzi? Si unajua kuchuuza ni kutembeza bidhaa, ni kitu kinachoitwa merchandise kwa Kiingereza. Kwa hiyo unajiuza. Na alikuwa akienda sasa anawaambia malaika, mimi ni mzuri naweza kuabudiwa, mimi ni mzuri naweza kuwa kiongozi wenu. Na alipokuwa akiwaambia mimi ni mzuri naweza kuabudiwa, kumbuka mpaka hapo mwanadamu alikuwa hajaumbwa, kwa sababu mwanadamu alikuja kuumbwa baadaye, ila shetani alikuwa na jinadi kwa wale malaika wengine. Kwa bahati mbaya sana alipokuwa akijiuza kwao na kusema mimi ni mzuri, si mnaona naweza? Ndio maana Ezekiel 28:16 anasema kwa wingi wa uchuuzi wako. Kwa lugha nyingine tunasema kwa wingi wa umachinga ulionao wa kujitangaza, watu wamekujaza udhalimu. Unajua hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akafanya jambo bila kupata wapambe. Hawa wanaomjaza udhalimu ni wapambe. Wewe ni mzuri bwana, wewe ni mzuri bwana. Na katika hali hiyo ilijitokeza kitu kibaya. Wale malaika wa Mungu waliokuwa wamewaumba theluthi tatu, akafanikiwa kuwadanganya theluthi moja. Mungu akabaki na malaika theluthi mbili. Alafu shetani akamnyang'anya Mungu wale malaika theluthi moja. Hao waliomnyang'anya ndio leo mnawasikia wanaitwa vibwengo, wanaitwa mizimu, wanaitwa mapepo. Hilo jeshi hilo ndio linalotusumbua, na huwezi ukapambana nalo kama huna Kristo moyoni. Utararuliwa kama watoto wa Skewa. Ndio nasema hii ni semina ya neno la Mungu, usiipuuzie. Waliishi katika hayo maisha, na alipona amewapata hao malaika tayari akaanza vita na Mungu. Ila Mungu kwa upendo alimwangalia akasema labda atatubu, akaendelea na mambo yake. Ndio maana tena nabii Isaya akaonyeshwa katika Isaya 14:13 habari ya huyu huyu mwovu ambaye ni Lucifer. Isaya sasa ameonyesha nia yake ya moyoni. Katika Isaya 14:13 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini. Kwa hiyo sasa yeye amekusudia kuasi, ameshapata kundi la wanaomwabudu ambao ni malaika wenzake. Hivyo sasa akawa drive akasema, mimi sasa ninatengeneza, kama Mungu anaabudiwa upande wa mashariki, mimi nitaenda kuabudiwa upande wa kaskazini. Hamjanielewa vizuri? Anasema nami nitaketi juu ya mlima wa makutano. Kwa makutano anayatoa wapi? Yeye hajui kuumba, aliumbwa, lakini kwa sababu ya kujinadi na kujichuuza amewadanganya malaika, naye pia amepata mkutano. Na kwa bahati mbaya, ndio maana nawaambia leo anaweza akakusanya mkutano mkubwa kuliko unavyodhani, kwa sababu wakati tunapokuwa na mkutano wa injili namna hii, ukaweka hapo disco la hao ambao wanakuzia mambo ya uasherati, hao wanaokuzia mambo ya uzinzi na vitu vingine, ukaliweka disco hapo, Hapa utapata mtu ataishia kule kwenye disco, kwa sababu anawateka na anakuwa na mkutano na anawatoa kwenye uwepo wa Mungu, wanakuwa kule. Ndio maana unaweza ukashangaa katika dunia leo, wachungaji wanalalamika, wa viongozi wa dini wanalalamika, katika nyumba za ibada watu hawapo, lakini ukitokea mpira wa miguu hapa watakanyagana na kufa, ila kanisani hutawaona. Ndio maana nakwambia muombe Mungu akusaidie leo. Sisi hapa tumeleta semina, au uchunguze moyo wako akuonyeshe kama umeenda mbali namna hiyo. Wewe kwenye simu yako ni manyimbo tu yanayohamasisha ngono. Geuka, kwa sababu unakwenda utalia na kusaga meno. Sikiliza hapa, anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu. Alikusudia kumpindua Mungu. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo Bwana badala ya kuwa Mungu mmoja, na ndio maana nilizungumza habari ya Abrahamic religions. Tunapozungumzia mambo ya Abrahamic religions, ukiwa na simu unaweza ukagoogle hichi kitu wewe mwenyewe ukasoma mambo yanaitwa Abrahamic religions. Ni dini tatu ambazo wanaamini kuwepo kwa Mungu mmoja pekee. Kwa lugha nzuri ya kithiolojia wanaitwa monotheism. Hao monotheism hawaamini kuwepo kwa miungu wengi, na hivyo shetani sasa anataka kuwepo na miungu wengi, na ndio maana ukienda kwa madhehebu kama ya Buddha utakuta kuna miungu wengi. Ukienda kwa madhehebu kama ya Hindu utakuta kuna Krishna, kuna Vishnu na miungu wengine wengi. Ukienda huko kwa Babeli utakuta kuna Ashteroti, utakuta kuna Baali, utakuta kuna Tamuzi. Shetani akaamua kusema, wewe si unajifanya ni mtawala wa ulimwengu, mimi nitawachukua watu na nitawaweka katika makundi makundi, watakuwa wakiabudu miungu mingi, na hiyo ndio imekula dunia katika siku ya leo. Lakini Abrahamic religions, watoto wa Abrahamu ambao walikubali kuwa baba yao ni Ibrahimu, Ibrahimu aliyebarikiwa na Mungu, wao wanakuambia mpaka leo kuna Mungu mmoja tu. Haleluya! Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kuna Mungu huyu mmoja.